Yanaweza wakatokea watu wanne. Kuna mtu alikuwa wako baadaye akawa si wako. Ili lisikupe tabu, lisikupe tabu. Kuna mtu anaweza akakupenda na kuna mtu anaweza akakuchukia. Ili lisikupe tabu. Ili mradi ufanye unachojua na ujue unachokifanya. Ziara yetu iko pale pale, tutafanya ziara katika mikoa kadhaa, lakini lengo tuangalie, maana dunia nayo inakwenda spidi sana. Wakubwa wanaendelea kupigana huko, mafuta yanaweza yakapanda zaidi na mambo mengine yakaendelea. Lakini tukipata uwezo huo tutafanya ziara hiyo katika mikoa ya Mbeya na mikoa mingine. Lengo tuzidishe kasi, lakini lengo kubwa ni kumtafuta yule au tukutane na yule ambaye hajapata mstari mmoja ili tuweze kutoa jawabu la mstari mmoja. Wale waliosema hapana, tutachelewa kuja, wanakuja, inakuwa sawa. Na wale waliopata hii mfumo huu niliotengeneza ambao tumeanza kuona majibu yake na watu wanatizama kwa kasi. Tumempata mtu wa siku 5, tumempata mtu wa siku 4, tumempata mtu wa siku 8. Wa siku 8 ndio huyo namba 2 ni wa siku 8. Namba 4 C4 ni siku 4. Na C tatu ambao ni moja moja moja. Tumeona kipimo kikubwa kimetoa hivi, kipimo kidogo kimetoa hivi. Kwa hiyo watu wanakwenda wamepewa dawa ya mwezi mmoja mpaka miwili, lakini makusudio yetu majibu yasivuke wiki 2, sivuke wiki 2 kwa hivi vipimo ambavyo kwa kweli si vipimo rafiki sana, lakini hatuna jinsi, lazima tufanye hivyo na tuweze kuwasaidia watu ambao wanaamini ni vipimo vizuri na wao huko waweze kupata negative kutokana na kile ambacho tunachokituma. Nimeona niyaseme haya mafupi katika siku ya leo ili kupata ufafanuzi wa hicho ambacho kipo kwenye mtandao. Mtu akiona ajue ala, kumbe hichi kimetumwa, lakini tafsiri yake ni hii. Na wale bado, kuna kijana huyu kutoka Bukoba bado nafikiri wiki kama wiki imefika, nikupe namba upime ututumie, lakini pima vipimo hicho cha chenye plastiki pima, sio na plastiki pima, kama kuna kingine pima, ili tuweze kuona tumefikia wapi kwa muda. Naanza kuruhusu kupima kuanzia siku 5, siku 4, 5, 6 mpaka wiki tunaruhusu kupima ili tuone majibu yanakwendaje. Lakini umepewa dawa ya muda mrefu kwa vipimo hivi, na vitakuwa vinapoteza uasilia kila kukicha, na hatimaye utabaki na mstari mmoja na maisha mengine yataendelea. Naamini baada ya mfungo, mfuriko wa watu utakuwa wengi sana, kwa sababu kama tumeweza kupata jawabu kwenye vipimo vya bei rahisi na wengi wanaviona ndio vya kweli kwao kwa mujibu wa mtazamo wao, basi tuzungumze na T.R. Msigwa, ndio lugha tunayosafiri nayo, na kuzungumza na T.R. Msigwa ni kutumia 0752 81 9047 au 0713 64 66 91. Ukitumia namba hizi utampata T.R. Msigwa na mtazungumza na T.R. Msigwa. Kama kuna swali atakujibu, na kama hakuna swali ndio hivyo. Hapatikani kwa wingi kipindi hichi ni kutokana na historia ya mwezi huu, lakini tunaamini Mungu atatujalia, tutamaliza salama na kila kitu kitakuwa salama. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.